A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa tabibi nufusina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim Muhammad. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin wa ala sahabatihi al-muntajabin wa man sara ala tariqatihim ila qiyami yaumiddin. Amma ba'd. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupatia fursa hii tena tukakutana leo hii kuendelea na darsa ya tafsiri ya Suratu Raad, sura ya 13 katika Qur'ani tukufu, na ikiwa leo hii tuko katika aya ya 27. Matarajio yetu ni kuwa tutatazama aya ya 27 na 28, na nafasi ikituruhusu tutatazama hali kadhalika tafsiri ya aya ya 29. Lakini makusudio yetu makubwa ni kuzikamilisha hizi aya mbili, ya 27 na ya 28. Na mada kuu yetu ya leo ni juu ya utulivu wa moyo. Na katika mada hii kubwa tunajaribu kutazama utulivu wa moyo unasababishwa na kitu gani, na kukosekana kupatikana utulivu wa moyo sababu zake ni zipi. Je, Uislamu unatueleza vipi juu ya swala hili? Kwa hiyo kabla ya kuanza, tunajua kwamba hakuna maradhi makubwa leo duniani kama maradhi ya kukosa utulivu wa moyo. Watu wengi wanaugua maradhi haya, yanawasibu watu wengi duniani leo hii, na ni kutokana na hayo watu wengi wanatumia dawa, wanakwenda mahospitalini, wanaonana na madaktari, wanatumia dawa za kienyeji kwa sababu hakuna utulivu wa moyo. Na imewapelekea wengine vile vile wakaingia kutumia ulevi, kunywa mvinyo au kuvuta sigara za kulewesha kwa sababu ya kuupata utulivu wa moyo. Na wengine wakatumia mambo mbalimbali na hata wakafikia mwisho kujiua kwa sababu ya kukosa utulivu wa moyo. Sasa tunataka kutazama swala hili kwa mapana na marefu, lakini tukiitazama aya ya 27 tunakuta vile vile inazungumza maudhui nyingine mbili ndogo. Ya kwanza, je, vilikuwaje vitimbi vya makafiri kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Na nini kupenda inaposemwa Mwenyezi Mungu anamuongoza ampendaye na humpoteza ampendaye? Nini kupenda kwa Mola katika kuongoza na kupoteza? Na nani yule anayeelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na je, utulivu wa moyo hupatikanaje? Sasa vile vile, ikiwa nafasi itaturuhusu, tutataka kuzungumza juu ya watakaopata raha mwisho ni kina nani katika hii dunia, hali kadhalika kesho akhera. Sasa tukirudi tukaitazama aya ya 27 katika Qur'ani, tunakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, A'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, wa yaqulu alladhina kafaru laula unzila alayhi ayatun min rabbih qul inna Allaha yudhillu man yasha wa yahdi ilayhi man anab. Na wanasema waliokufuru, kwa nini hakuteremshiwa muujiza kutoka kwa Mola wake mlezi? Sema, hakika Mwenyezi Mungu humuacha kupotea amtakaye na humuongoa yule anayeelekea kwake. Tukiitazama aya hii ya 27 tunakuta maneno ameyazungumza Mwenyezi Mungu hapa makubwa ambayo yatapatikana katika aya, katika nukta 4.
Wayaqulu alladhina kafaru laula unzila alayhi ayatun min rabbih, makafiri wanasema kwa nini mtume hakuteremshiwa aya, hakuteremshiwa muujiza kutoka kwa Mola wake? Hiyo ni nukta ya kwanza, na nukta hii iko katika madai haya. Ni maneno ya makafiri ambao wanadai kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakuteremshiwa muujiza. Kwa hiyo nukta ya kwanza hiyo. Mwenyezi Mungu nukta ya pili anasema qul inna Allaha yudhillu man yasha. Mwenyezi Mungu sasa anajibu hapa katika nukta ya pili, ni yeye ndiye ambaye humpoteza yule anayemtaka. Nukta ya tatu, wayahdi ilaihi, na humuongoza yule amtakaye, na huyo amtakaye man anaba. Nukta ya nne, yule ambaye anayetaka kuongoka, yule anaelekea. Sasa tukitazama aya hii ya 27 tunakuta madai ya makafiri ni madai ya uongo. Wayaqulu alladhina kafaru laula unzila alayhi ayatun min rabbi, wanasema walokufuru, kwa nini hakuteremshiwa muujiza kutoka kwa Mola wake mlezi? Sasa hapa tunakuta kwamba haya ni madai ya uongo, kama tulivyosema katika darsa zilizotangulia. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa na miujiza, na tukasema miujiza hii ilikuwa ya aina mbalimbali: kuwaombea watu, kukiombea chakula, kuombea wanyama, yakaonekana mambo ambayo sio ya kawaida. Lakini vile vile tukasema muujiza mkubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni Qur'ani tukufu yenyewe, ambayo ilikuja ikatoa challenge, ikatoa changamoto kwa makafiri, walete mfano wa Qur'ani, hawakuweza. Walete mfano wa sura 10 za Qur'ani, hawakuweza. Mwisho walete aya moja, hawakuweza, na wala hawawezi wala hawatoweza. Kwa hiyo tukisema ni madai ya makafiri, tunakuta kweli haya yalikuwa ni madai, kwa nini mtume hakuteremshiwa muujiza? Na madai haya mtume wanaekaa naye wanamuona Madina, Maka, yuko nao, na ilhali wanadai hakuwa na muujiza. Sasa ndipo hapa majibu ya Mwenyezi Mungu yakaja kwamba Mwenyezi Mungu yudhillu man yasha, humpotosha au humpotoa yule amtakaye, wayahdi ilaihi man anab, na humuongoa yule anaelekea kwake. Sasa tunakuta kwamba hawa makafiri waliojikita kwenye ukafiri na madai yao haya ni madai ya ubishi. Madai ya ubishi ni yale ambayo wewe unaona kitu mbele yako, dalili zote ziko wazi, lakini unaendelea kubisha. Sasa ukiendelea kutaka kitu ambacho tayari kipo, huo ni ubishi, hamwezi kufika. Na watu wabishi siku zote ndo hali yao ndo hiyo, hubisha mambo ambayo yako wazi, mambo ambayo yanayojulikana, mambo ambayo tayari yana ushahidi. Sasa unataka aya gani au unataka muujiza gani kutoka kwa mtume na tayari Qur'ani iko na miujiza mingine ishafanyika na watu wameiona? Kama si ubishi ni kitu gani? Kwa hiyo makafiri waliojikita kwenye ukafiri wao walikuwa wanabishana tu na mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wala haimaanishi kwamba walikuwa hawafahamu. Wengi wao walikuwa wakifahamu yale yaliokuwa wakisemwa. Sasa si hivyo tu, Mwenyezi Mungu anapojibu kusema kwamba humpoteza amtakaye au humuacha kupotea amtakaye, hii ni kuonyesha kuwa baada ya kupewa dalili zote na miujiza yote ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mnataka nini zaidi? Hakuna isipokuwa mtu anayepotea na apotee, na anayeongoka na aongoke, na Mwenyezi Mungu humwachia hivyo baada ya kuwa ashamleta Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kazungumza nao, kawafundisha, kawaeleza yote aliyowaeleza juu ya pepo na moto na nasaha zake, lakini ubishi ukaendelea. Sasa Mwenyezi Mungu anasema haya, ikiwa mtume wangu hamumsikizi, basi mimi kazi yangu, anayetaka kupotea nitamwacha apotee, na anayetaka kuongoka ataongoka. Na Ni hapa tunakuta vile vile Mwenyezi Mungu anatuelezea makundi ya watu wawili, kwamba wale wanaotaka kupotea au wanaotaka kuongoka, Mwenyezi Mungu amewapatia nafasi ya wao kuchagua. Moja katika hilo, ukichagua kuongoka Mwenyezi Mungu kakuachia uhuru, utaongoka. Ukichagua kupotea kakuachia uhuru, utapotea. Lakini kuna wale ambao sasa wao man anaba, ambao wameamua kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kabla hatujaenda katika hao ambao Mwenyezi Mungu ambao ndio man anaba, watu ambao wameamua kurejea kwake, ni lazima hapa tukazungumza swala la hidaya na upotevu. Hidaya kuongoka watu, dhalala kupotea kwa watu. Sisi tunaamini kama ambavyo Qur'ani inavyosema, Mwenyezi Mungu humpatia hidaya yule mtu anayetaka kupewa hidaya, na Mwenyezi Mungu humpatia njia ya upotovu yule anayetaka kupewa njia hiyo. Mwenyezi Mungu halazimishi au huko kupenda kwake kwamba yahdi man yasha yudhillu man yasha wa yahdi ilayhi man anab, huko kwamba Mwenyezi Mungu humwacha mtu kupotea haina maana kwamba Mwenyezi Mungu ameamua huyu na huyu na huyu hawa watapotea, yule na yule na yule hawa wataongoka, watu wa taifa hili wataongoka, watu wa taifa lile watapotea, kabila hili watakuwa ni watu walioongoka, kabila lile watakuwa ni watu waliopotea. Haiendi hivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshatuwekea kila kitu wazi na akatupa akili, kama inavyosema katika hadithi moja kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutumia sisi binadamu, kila binadamu mitume wa aina mbili. Mtume wa kwanza ni binadamu ambaye tunayemuona au kumsikia au kusoma habari zake. Mtume wa pili ni akili yetu. Mtume wa kwanza wa kibinadamu ni yule anayekuja akazungumza, akawaeleza watu, wakamwamini wanaomwamini, wakapotea wanaopotea, wakaamua kumpigia vita wanaompigia vita. Hii iko wazi. Ama mtume wa aina ya pili ni akili yetu. Akili ndiyo ambayo inayotupelekea sisi ikawa tuko kwenye kuitumia akili yetu ili tupate kuongoka. Sasa akili hii tunapoitumia tukaongoka, inakuwa akili imetusaidia kuongoka. Akili ni mtume aliojificha, lakini ni akili yetu ndio inayotupelekea kuamua kuyafata yale ambayo tunayaona ya sawa, na akili ina uwezo huo wa kuweza kupambanua baina ya kweli na uongo, haki na batil, sawa na lisilokuwa sawa. Mwenyezi Mungu ametujalia hiyo. Sasa tukija kwenye kuwa Mwenyezi Mungu humuongoa, kama ilivyokuwa maudhui hii katika Qur'ani ni pana, humuongoa ampendaye au humuongoa amtakaye, humfanya akaongoka yule anayetaka. Si kwamba Mwenyezi Mungu kama tulivyotangulia kusema yeye anaamua huyu na huyu na huyu waongoke, yule na yule wapotee. Anayetaka kuongozwa na Mwenyezi Mungu atafata maelekezo yake, ataongoka. Anayetaka kupotea hali kadhalika, mambo yako wazi, atapotea kwa kuufata upotevu. Na ndio Mwenyezi Mungu akasema katika Qur'ani, faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur, anayetaka kuamini na amini, na asiyetaka kuamini akakufuru na akufuru. Uchaguzi ni wako, na ndio maana pakaweko pepo na moto, na tukaelezwa habari za pepo wazi na za moto wazi. Sasa uchaguzi wa kuchagua wapi kwenda mtu anakokutaka, Mwenyezi Mungu akatuachia hayo. Ama tukizungumza masala mengine kwamba inakuwaje watu wengine wanajitahidi lakini hawafanikiwi vile wanavyotaka katika kuongoka, hayo yanatakiwa mtu ayatazame yeye mwenyewe sababu zake, mazingira aliyokuweko, mukaddima, utangulizi katika kufahamu na mengineyo na mengineyo, ili aweze kuijua ile hali yake iko namna gani. Lakini Mwenyezi Mungu hawezi Akamlazimisha mtu kuongoka alafu amtie peponi, halafu akamlazimisha mwingine kupotea alafu amtie peponi. Uadilifu wa Mwenyezi Mungu hauko hivyo, na hili ni swala la kupata kuzingatia. Kwa hivyo basi, tukirudi kwamba Mwenyezi Mungu anawaongoza anaowataka na anawaelekeza pazuri anapowataka, tuifahamu kwamba mwanadamu ndiyo mwenye dauri ya mwisho katika swala hilo. Na ama hao sasa walioelekea kwa Mwenyezi Mungu katika aya 28, tunakuta hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza maneno makubwa sana ambayo ni maneno ya kuzingatia. Hao ambao wenye kuelekea kwake katika aya 28, alladhina amanu watatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Alladhina amanu, wale ambao walioamini, watatma'innu qulubuhum bidhikrillah, na zikatua nyoyo zao kwa kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Ala, hakika, ala, basi jueni, bidhikrillah, kwa kumtaja Mwenyezi Mungu, kwa kumkumbuka Mwenyezi Mungu, tatma'innul qulub, nyoyo hutulia. Aya 28 ni muhimu sana. Kila mara tunapojikuta katika kutokuwa na utulivu wa moyo, tuirejelee hii aya 28 katika Suratul Ra'd. Alladhina amanu watatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, wale walioamini na zikatua nyoyo zao, zikatulia nyoyo zao kwa kumkumbuka Mwenyezi Mungu, basi jueni hakika kwa kumkumbuka Mwenyezi Mungu nyoyo hutulia, nyoyo hupata utulivu. Katika aya hii ya 28 panaelezwa sifa za wale walioelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa walioelekea kwa Mwenyezi Mungu sifa zao kubwa hapa ni nne katika aya 28. Sifa ya kwanza wenyewe ni alladhina amanu, waloamini. Sifa ya kwanza ya walokuwa na nyoyo zilizotulia, wanaamini. Kuamini ni kitu kikubwa ili ipatikane hiyo hali ya utulivu wa moyo. Wamemwamini Mwenyezi Mungu, alladhina yu'minuna bilghaibi, wakaamini mambo ya ghaibu, na kisha baada ile imani yao wanaamini kuna malaika, wanaamini kuna ulimwengu baada ya huu, kuna maisha baada ya kifo, kuna kufufuliwa, kuna kuhesabiwa, kuna moto, kuna pepo. Wameamini. Kisha baada ya kuamini, alladhina amanu, ndio hao baada ya kuamini wao wakayatendea kazi yale walioyaamini, ile imani yao wakaifanyia kazi. Sio tu kwamba wameamini halafu wakakosa kuifanyia kazi imani yao, la, wameamini wakaifanyia kazi, kama tunavyosoma katika nadharia nzima ya kuamini ni alladhina amanu wa amilu salihat, ni kuamini kisha ukatenda matendo mema. Imani peke yake bila matendo haina maana, au matendo bila imani hali kadhalika haina maana. Vyote viwili vinakwenda sambamba. Sasa walioamini ndiyo sifa ya kwanza ya hao waliorejea kwa Mwenyezi Mungu. Kisha watatmainnu qulubuhum, na nyoyo zao zikatulia. Na hii kutulia nyoyo zao ni bidhikrillah. Tatu, kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, basi jueni kwa kumtaja Mwenyezi Mungu nyoyo hutulia. Sasa tukishafahamu hivyo, inabidi tujue kwamba kutulia kwa moyo kunaambatana na kumtaja Mwenyezi Mungu, na kumtaja Mwenyezi Mungu ndiko kuna kupelekea roho zikapata kutulia. Hii hapa habari iliyotajwa ni kubwa, na ni habari ambayo inayotupelekea kutizama tafsiri mbalimbali. Wamesemaje maulama wa tafsiri? Hawa maulama wa tafsiri wako aina nyingi katika kuzungumza kwao aya hii, Na vitabu nilivyovirejea kadhaa vimeeleza mambo mbalimbali. Sasa moja katika hayo nimeyakuta katika kitabu Tafsirul Amthal. Tafsirul Amthal ya Sheikh Nasir Makarim Ash-Shirazi, juzu 20, kazifanyia kazi kubwa katika kutafsiri Qur'an. Tafsiri yake inakubaliana na hali ya mambo ambayo tunaoishi sasa hivi katika masala yetu ya kijamii, na imefungamana na mambo ya kijamii na masala mbalimbali. Katika kurejea aya hii ya 28, Ayatollah Nasir Makarim Shirazi katika kichwa cha maneno baada ya kuieleza aya hii anasema, kaifa yatmainnu alqalbu bidhikrillah, moyo hutuliaje, hupataje utulivu kwa kumtaja Mwenyezi Mungu? Na akaeleza akasema, al-itminanu wahidun min ahammi ihtimamati albashar. Kitu cha kwanza kinachotakiwa kuzingatiwa leo, utulivu wa moyo, anasema ni moja katika mambo makubwa yenye umuhimu mkubwa ambayo yanayomshughulisha kila binadamu duniani. Na pili akaeleza, yanapotokea maradhi ya mlipuko au mripuko, haya maradhi yanapotokea, kwa mfano kama sasa hivi tuna maradhi ya coronavirus, yakitokea maradhi haya, anasema shekhe, watu wengi aktharuhum yamutuna bisababi alqalaqi walkhawfi, watu wengi hufa kwa sababu ya ile kukosa utulivu, moyo haujatulia, na hali kadhalika hofu kubwa. Sasa anasema waiddatun qalila minhum tamutu bisababi almaradhi haqiqatan, idadi ndogo ya watu pindi inapotokea milipuko ya maradhi kama hivi, anasema ndiyo idadi kubwa ya watu hufa, lakini ukiwatazama katika hao walokufa, wengi wao hufa kwa kiroho, hufa kwa ile mshtuko, hufa kwa sababu ya wasiwasi waliokuwa nao, lakini idadi kidogo hufa kutokana na yale maradhi. Na ndio leo tukitizama habari hii anayosema Sheikh Nasir Makarim Shirazi, utakuta ni kweli yametokea maradhi haya, wengine kwa ile kuambiwa msikae nyumbani, msitoke, wasiwasi umeingilia, wamepata maradhi mengine yakawaua watu, wakafikiri wamekufa kwa maradhi haya. Sasa ni ile hali ya kukosa utulivu wa roho na moyo ndio inayopelekea watu wakajikuta katika hali kama hizi. Sasa kupapatika kwa roho na kukosa utulivu wa roho, nitapenda hapa tuelewane kitu kimoja ambacho kwa ninavyojua kuna ndugu zetu ambao wanaotutazama hali kadhalika ambao hawafahamu Kiswahili vizuri sana katika baadhi ya maneno ambayo yanayotumika, na alhamdulillah wako pamoja na sisi hapa. Tunapozungumza utulivu wa moyo, tunazungumza habari ya kupatikana, maneno ya Kiingereza baadhi yanayotumika, ile comfort. Lakini comfort ni utulivu ambao unaotokana na mtu kukaa katika mazingira ambayo yametulia, amekaa, ametulia, raha, mstarehe, ile ndo comfort. Vile vile panaweza pakapatikana neno lingine la utulivu kwamba kuna calmness. Calmness ni kama vile ikiwa kuna kelele halafu pakapatikana utulivu, yani kimya kimeingia, hiyo ni calmness. Stability vile vile neno hilo linaingia katika ule utulivu, manake mahala penye fujo, fujo ikiondoka, basi ule utulivu unaokuja baada ya fujo ndio hiyo stability. Naam, hiyo inapatikana hali kadhalika katika hali ya moyo. Na vile vile soundness. Soundness kwamba kuna hali ilikuwa labda mtu mgonjwa, baada ya ugonjwa kuondoka pakapatikana utulivu, hiyo nayo hali kadhalika inajulikana kama ni hali ya utulivu. Sasa lakini tunachozungumza sisi hapa ni ule utulivu wa moyo ambayo katika lugha ya Kiingereza tunaweza tukauita tranquility au peace and tranquility. Hiyo peace na tranquility ndio hali ya moyo kutulia, ukawa haupapatiki.
Na hali hii ikiwa moyo haujatulia, basi hata mwili na mazingira ambayo tunayoishi yatakuwa mazingira yale hayatusaidii katika utulivu wa moyo. Na huku kupapatika kwa moyo na kukosa utulivu wa roho kuna sababu nyingi ambazo zimezungumzwa hapa. Nitazitaja baadhi tu ya sababu, na nitataja sababu 8 kwa nini watu hawana utulivu wa moyo. Na hizi sababu 8 ukizizingatia, utakuta ima wewe mwenyewe au mimi au baadhi yetu au baadhi ya watu unaowajua, utakuta wana matatizo haya, kama anavyosema Ayatollah Nasir Makarim Shirazi. Anasema sababu ya kwanza, fikra na wasiwasi kwa ajili ya mambo ya mustakbal, mustakbali usiojulikana. Baadhi ya watu wanakosa utulivu wa roho kwa sababu mawazo yao yako kesho na kesho kutwa na mwakani na miaka 5 10 ijayo. Mustakbal hauko wazi, vipi hali itakuwa? Wasiwasi ule unawapelekea wao kukosa utulivu wa moyo. Sasa hivi kuna watu tayari hawana utulivu wa moyo baada ya kutokea maradhi ya coronavirus. Sijui biashara yangu itakuwaje, zile rasilimali zangu nilizokuwa, mustakbali utakuwaje, kazi yangu itakuwaje, deni labda ninalo na hii kazi niliyokuwa nayo haitakuwa endelea, haitaweza kuendelea, nitalipaje madeni ya watu? Wasiwasi ule wa kufikiria ya mustakbal yanapelekea roho kukosa utulivu. Sababu ya kwanza hiyo, kufikiria mambo ya mustakbali ambayo hayapo sasa hivi. Yaani wewe umeona baadhi ya mambo yanayotokea sasa hivi, badala ya kuweko katika ile hali ya sasa hivi ukaelekea katika hali hiyo ya mustakbali ikakutia wasiwasi. Na ndio hapa pakapatikana maulamaa wanaozungumza habari ya falsafa, wakaita hii falsafa falsafa inayohusiana na present time, wakati wetu wa hadhir, sasa hivi. Zingatia yale yalokuweko sasa hivi. Baadhi ya watu kama tunavyoeleza hapa, kwa mujibu wa maulama wanavyosema, mushkili wao mkubwa, hawana hata ile nafasi ya kuyafurahia yale yalokuweko sasa hivi. Yeye siku zote yuko kwenye kufikiria mustakbal, tena mustakbali huo ni mustakbal negative, salbi, mambo hayatakuwa mazuri. Sasa hata kile mathalan chakula anachokula hakionei tamu, hakina ladha, kwa sababu fikra zake ziko huko. Mke alokuwa naye au mke mume alokuwa naye, hakuna starehe baina yao nzuri, kwa sababu kila mmoja anafikiria huko kwenye matatizo mustakbal. Watoto waliokuwa nao haoni hata kama ni neema, wanafikiria huko kwenye mustakbal. Sasa mustakbal wenyewe haujulikani, roho haiwezi kupata utulivu. Jambo la kwanza hilo. Na tujaribu ndugu zangu, tuishi katika hali ya sasa hivi. Twende la pili. Sheikh anasema sababu ya pili ni baadhi ya watu kufikiria yale yaliyopita, past, madhi, hasa katika madhambi watu waliokuwa wameyafanya huko nyuma, makosa walioyafanya huko nyuma. Akitazama mtu nyuma, oh, mimi nimetoka huko nilikotoka, nimeyafanya yale yote niliyoyafanya. Sasa anahama hapa alipo sasa hivi katika wakati wake wa hadhir, anakwenda huko katika wakati uliopita, fikra zake anaziweka huko, akatazama yale yote mabaya aliyoyafanya, badala ya kumrejelea Mwenyezi Mungu kutubu, akawa amebakia kule kwenye past, kwenye madhi. Sasa kule ndiko kunakomla mpaka roho yake inakosa utulivu. Tunarudi tena wale maulamaa waliozungumza habari ya wewe kuishi katika wakati uliokuweko, wamezingatia swala hili sana, na ndio hata ikapokewa kauli kutoka kwa Imam Ali alayhi salam, anasema jana yako ishakwenda, huna jana yako imeshakwenda, hauna kitu unachoweza kukifanya kuirudisha, na kesho yako huna mamlaka nayo kwa sababu bado haijafika, lakini jali leo yako.
Hii leo yako unayo mamlaka ya kuibadilisha. Kwa hiyo ndugu zangu, lile suala la baadhi ya watu kupata msongeko wa moyo na kukosa utulivu ni mustakbal au ni wakati uliopita, wakati unaokuja au uliopita. Hizi sababu mbili ni katika sababu zinazoleta msongeko wa moyo. Tatu, udhaifu wa binadamu. Sisi binadamu ni madhaifu, hasa ikitokea tukayaona baadhi ya matukio yanayofungamana na mazingira tunayoishi ambayo hatuwezi kuyageuza, na vile vile maadui. Ukijikuta wewe binadamu una udhaifu na maadui zako wamekuwa wengi, hauwezi kupata namna ya kujitoa, ya kujinusuru, basi pale moyo unaweza ukaingia msongeko, pakakosekana ile hali ya utulivu. Sababu ya nne, kutokuwa na malengo maalum katika maisha. Mtu asokuwa na malengo maalum akawa yeye anaishi maisha yake bila ya malengo, na hasa akajitoa akajiweka mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mwisho wake atakuwa na matatizo katika masala yanayofungamana na moyo wake. Na ndio hapa utaona wale ambao hawana malengo ya kimwenyezi Mungu, kwa mfano baadhi ya wazazi wanawalea watoto wao wakawasomesha vizuri, wakatoa gharama ya kila inayohitajika katika mustakbali wa watoto wao, lakini malengo yao ni malengo ya kidunia peke yake. Sasa yale malengo haya, pindi malengo yale yanapokosekana kutimia, kutokuwa na malengo ya sawasawa, huwapelekea watu wale wakakosa utulivu wa moyo. Na umewahi kuwasikia baadhi ya wazee wakilalamika, hasa anapokuwa mtu mzima, mimi sikutaraji watoto wangu wawe hivi, nimetoa kila nilichotoa, nimewasomesha kadri nilivyowasomesha, lakini leo hii haya ndio matokeo. Malengo yake yalikuwa hayako sawasawa. Wewe malengo yako yalikuwa ni kuwasomesha watoto, wasomeshe wapate elimu basi wajitegemee, au malengo yako yalikuwa ni wewe uwasomeshe watoto wako waje wakulipe wewe yale uliowasomeshea? Kama malengo yalikuwa ni wewe wakulipe, basi ungeliekeleana mkataba na wao kwamba mimi nimekusomesha hivi na hivi, ukishaanza kazi utanilipa, au jiandikie mkataba na wao watakapokuwa uonyeshe hayo. Sasa kukosekana hayo malengo ya wazi ndiko kunakopelekea baadhi ya watu wakapata msongeko wa moyo. Tano, sababu ya kukosekana utulivu wa moyo ni kutokuyafikia malengo na makusudio mtu aliyoyakusudia. Baadhi ya watu huathirika pindi yeye ana malengo tofauti na yule aliyotangulia, lakini malengo yake kila alivyofanya kuyafikia hakuweza kuyafikia katika maisha yake. Mwisho wake utu uzima ukamfikia au maradhi yakamshika, akaona kabisa kwa muda anaoishi hapa duniani yale malengo hayawezi kuyafikia tena, au baadhi ya mambo ambayo yameshamtoka, yamemponyoka, hayawezi kuyafikia tena. Baadhi ya watu huishi katika hiyo hali ya msongeko wa moyo kwa sababu malengo yake yale hajaweza kuyafikia. Na ndipo hapa lile neno la Kiingereza linapotumika kwa baadhi ya watu kwamba kuna baadhi ya watu wanaitwa losers. Watu losers ni wale ambao hawajafanikiwa katika maisha. Sasa inategemea hiyo loser ni kwa mafhumu ya nani. Ikiwa kwa mafhumu ya hao wewe unaokubaliana nao kwamba wewe ni loser, umeshindwa, umefeli katika maisha yako, basi kwa kuwa hujayafikia malengo yako, hii itakuletea tabu katika moyo wako. Kwa hiyo lazima utazame ni kipi ambacho cha makusudio yako. Sita, kuwa na dhana mbaya, dhana mbaya na wasiwasi, dhana mbaya kwa Mwenyezi Mungu, dhana mbaya kwa watu wanaokuzunguka. Ukishakuwa na dhana mbaya kwa watu na wale ambao wanaokuzunguka, basi itakuletea tabu, na hasa hii dhana mbaya huleta wasiwasi. Kila unachozungumza na watu, we hali yako ni wasiwasi, sijui hawa watanizika, sijui hawa watanifanyia hivi, hawa hawatanitekelezea ahadi zangu nazotaka kuzifanya.
Ile hali wewe kila mtu unayemuona unamdhania vibaya, wewe peke yako ndo mtu uliokuwa sawa sawa. Ukiishi katika mazingira namna hiyo, mwisho wake lazima itakuletea msongo wa moyo, utakosa utulivu katika maisha yako. Na saba, kuzama katika maasiya na kuipenda sana hii dunia. Hii ni katika sababu ambazo zinaitwa sababu zinazompelekea mtu kutokuwa na utulivu wa moyo. Mtu hufanya maasiya ya kila aina mpaka yale maasiya tena akawa hayaonei raha, anafanya tu kwa sababu sasa imekuwa ni tabia yake ya kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho wake hapati utulivu wa moyo. Na ndio pale utakuta wale wenye kuasi Mwenyezi Mungu, kwa mfano walevi, huja akanywa, mwisho akaona kile anachokunywa hakitoshi, akaendelea kunywa na kunywa mpaka mwisho ule ulevi wenyewe anaokunywa ukaja ukamharibia afya yake na ukamuua. Utulivu wa moyo hakuna. Na kuipenda sana dunia hii kunafungamana na maasi, kwamba mtu akaona kila kitu kimefungamana na hii dunia tu, hakuna kitu kingine chochote. Hii dunia ni ya kupita, kama ambavyo tulivyokuwa tumezungumza katika darasa zetu. Na sababu ya mwisho Sheikh anayosema ni kuogopa kifo. Kuogopa kifo kunamfanya mtu kutokuwa na utulivu wa roho. Kifo kinapoogopwa, na hii ni hakika, inampelekea yule muogopaji wa kifo afikie mahala kuona kwa hakika mimi nitakufa, itakuwaje yale yatakayokuja, na mimi sitaki kufa. Na mtu akajizuia kabisa, yani katika ile hali ya yeye anavyodhani kwamba atajizuia kufa, na ilhali anaona watu wanakufa, hali ile kila inapokuja kwake akajua iko siku itamfikia atakufa, basi humletea hali ya uharibifu wa moyo wake, akakosa raha kabisa. Hapa sisi kama Waislamu, sababu hizi zilizotajwa tunatakiwa tuzifanye kinyume. Tukizifanya kinyume, ndipo tutakapofikia mahala yale yote ambayo yaliotajwa kuwa ni sababu za kumletea mtu kupapatika kwa moyo, basi tutapata sisi utulivu wa moyo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii ya 28 amezungumza alladhina amanu watatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillah tatma'innul qulub. Aya imetaja dhikrillah mara mbili. Dhikrullah, dhikrullah, dhikrullah ni kitu gani? Aya inapotaja neno dhikrullah mara moja inatosha hapo kufahamu ule umuhimu wa neno hilo kutajwa mara moja. Lakini aya ya 28 imetaja neno dhikrullah katika aya moja mara mbili. Pana mazingatio makubwa hayo. Sasa dhikrullah ziko za aina mbili: dhikru shay'i bil lisan au dhikru shay'i bil qalbi. Ni kukitaja kitu kwa mdomo, kwa ulimi, au ukakitaja kitu kwa moyo, ukakikumbuka kwa moyo. Na hii kukitaja au kukikumbuka huja baada ya mtu amekisahau kile kitu, ikiwa ni kwa moyo au ikiwa mtu kakumbuka katanabai halafu akatamka kwa ulimi. Hapa tunachotaja dhikrullah ni vyote viwili. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, jueni hakika kwa kumtaja Mwenyezi Mungu nyoyo hutulia. Ni kumtaja Mwenyezi Mungu kwa ndimi zetu na kumtaja Mwenyezi Mungu kwa nyoyo zetu. Katika usia aliotoa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kumpatia Imam Ali bin Abi Talib alayhi salam, anamwambia thalathun la tutiquha hadhihi al-umma. E Ali, jua vitu vitatu umma huu ngumu sana kuweza kuvifikia. Mtume ndiye anayesema, anamwambia Imam Ali, almuwasatu lilakhi fi malihi, ndugu kumsaidia na kushirikiana na ndugu yake kikamilifu katika mali yake. Ndugu Kumsaidia ndugu yake, ndugu kushirikiana na ndugu yake kikamilifu katika mali yake. Mtume anasema hili ni gumu sana katika watu wa umma huu. La pili, wa insafu nnasi min nafsihi, kuwafanyia watu uadilifu. Mtu kuwafanyia watu uadilifu, yani haki na yote yanayoambatana na haki, ukayaweka kila kitu mahali panapotakiwa, ingawaje ni dhidi ya nafsi yako wewe mwenyewe. Mtume anasema hili nalo ni gumu kwa watu wa umma huu. Hili la pili, wacha tuliweke wazi kidogo. Mara nyingine mimi ninakuwa mkosaji, nimemkosea mtu, lakini ile kukubali makosa yangu, si kila mtu anaweza kukubali makosa. Hili linakuwa gumu mara nyingine kwa baadhi ya watu. Sasa ndo Mtume hapo anasema wa insafu nasi min nafsihi. Hili la pili la mtu kujifanyia uadilifu, kufanya uadilifu hata kama uadilifu uko kinyume na yeye, dhidi yake, hili ni gumu kwa watu wengi. Wa dhikrullahi ala kulli hal, na kumtaja au kumkumbuka Mwenyezi Mungu katika kila hali. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema hili la tatu la kumtaja na kumkumbuka Mwenyezi Mungu katika kila hali, hili ni gumu katika ummati huu. Na Mtume akaendelea kusema walaisa huwa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Si kumtaja Mwenyezi Mungu ni kwa kusema tu subhanallah, ametakasika Mwenyezi Mungu na machafu, alhamdulillah, shukrani zote ni za Mwenyezi Mungu, la ilaha illa Allah, hakuna wa kustahiki kuabudiwa isipokuwa ni Allah, Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ndo mkubwa. Anasema si haya tu, walakin idha warada ma yahrumu alayhi khafa Allah azza wa jalla indahu wa tarakahu. Kumtaja Mwenyezi Mungu na kumkumbuka kikweli ni pale mtu anapokutana na jambo aliloharamishiwa, hii haramu kwako usifanye, basi pindi anapokutana na hilo, khafa Allah azza wa jalla, humwogopa Mwenyezi Mungu mtukufu, indahu, wakati ule wa yeye kukutana na lile la haramu, watarakahu, na akaliacha lile la haramu. Huku ndiko kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sawa sawa, na huku ndio kuna kuambatana na dhikrullah. Hiyo ndiyo dhikrullah inayotakiwa iwemo na italeta utulivu wa moyo. Imam Ali alayhi salam amesema adhikru dhikrani, dhikri tunayoitaja ni aina mbili. Kuna kumtaja Mwenyezi Mungu kwa aina mbili. Dhikrullahi azza wa jalla inda almusiba, kumkumbuka na kumtaja Mwenyezi Mungu wakati msiba unapompata mtu. Wa afdalu min dhalika dhikrullahi indama harrama Allahu alayka fayakunu hajiza, na bora ya kumtaja na kumkumbuka Mwenyezi Mungu ni pale mtu anapojikuta katika jambo la haramu na yeye akamkumbuka Mwenyezi Mungu katika hilo la haramu, kumkumbuka kwake huko kukamfanya ikawa ndio kizuizi cha yeye kulifanya lile la maasiya. Hiyo ndio dhikrullah. Kwa hiyo tusimsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika haya. Ndugu zangu, tunapozungumza habari ya dhikrullah, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima tukazingatia kwamba kumtaja Mwenyezi Mungu, kumkumbuka Mwenyezi Mungu hakikatan hutuletea utulivu wa moyo. Hapa panatajwa kisa. Kisa inasemekana kuna mtu mmoja mcha Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa ilhamu akamfungulia. Katika kumfungulia kwake mtu yule akapata kuyajua baadhi ya mambo ambayo kila siku anayaona, lakini alikuwa hazingatii. Kama ilivyokuwa desturi yetu, tunayapita mengi lakini hatuzingatii. Sasa siku hiyo bwana huyu Mwenyezi Mungu akampa ile hali ya yeye kuzingatia kuyaona baadhi ya mambo tofauti na siku nyingine. Bwana huyu alipokuwa anapita akaona chuma kinavyotumiwa katika kufanya kazi nzito nzito. Akakitazama kile chuma, yeye mwenyewe katika akili yake akasema, hakika hakuna kitu chenye nguvu kama chuma. Basi anaendelea na safari, fikrani mwake hakuna kitu chenye nguvu kama chuma.
Alipokwenda akakuta moto umewashwa na watu wanakichoma kile chuma kukiyeyusha kutumia katika kazi zao. Akatanabahi yule bwana, akasema, ala, chuma kile ambacho mimi nilisema kina nguvu kuliko kitu chochote, leo nakiona chuma kinachomwa moto, kimeyeyushwa. Kwa hakika chuma hakina nguvu zaidi ya vitu vingine vyovyote, bali chenye nguvu zaidi ni moto, kwa sababu moto umekichoma chuma, moto umeyeyusha chuma. Kwa hiyo akaamini chenye nguvu zaidi ni moto. Katika kuendelea na safari zake, akaona mvua imenyesha na palikuwa na moto mkubwa umewashwa. Maji ya mvua yakazima ule moto, moto ukazimika wote kabisa. Akatanabahi katika fikra zake kwamba hakuna kitu chenye nguvu kama maji, kwa sababu maji yamezima moto, moto uliokuwa umekichoma chuma. Kwa hiyo akaamini kabisa kwamba maji ndio yenye nguvu zaidi kuliko kitu kingine chochote. Kisha Mwenyezi Mungu akamtanabahisha. Baada ya muda akaona wingu, lile wingu lililokuwa likinyesha, upepo umekuja ukalipuliza, mawingu yakatawanyika, mvua ikawa imekwisha. Akazingatia na kutanabahi kwamba hakika hakuna kitu chenye nguvu kama upepo, kwa sababu upepo umesukuma mawingu, mawingu yaliokuwa yameleta mvua, mvua iliyokuwa ni maji iliyozima ule moto, moto uliokichoma chuma. Kwa hiyo akaamini kwamba upepo ndio wenye nguvu zaidi kuliko vitu vingine vyovyote. Hadi siku moja aliposafiri akakuta mlima. Upepo kila ulipopuliza, ukifika kwenye mlima, upepo ule umekwama. Upepo hauwezi kupita katikati ya mlima, mlima umezuia upepo. Akaamini yeye mwenyewe kwamba upepo ndio kitu chenye nguvu zaidi kuliko vitu vingine. Mlima ndio wenye nguvu zaidi kuliko kitu kingine chochote, kwa sababu mlima umezuia upepo. Lakini mara alipotazama juu ya mlima akaona binadamu wanaupanda mlima, wamefika mpaka kileleni kwenye mlima. Akaamini kwa hakika binadamu ndiyo mwenye nguvu zaidi kuliko mlima, na ameupanda mlima pamoja na ukubwa wake, lakini binadamu ameweza kupanda juu. Akaamini kwamba binadamu ana nguvu kuliko mlima. Baadaye akaja akamuona yule binadamu aliopanda mlima kachoka, kapitiwa na usingizi. Akatanabahi, akaona hakika hakuna mwenye nguvu kama usingizi. Ikiwa binadamu mwenye nguvu ameupanda mlima uliokuwa wenye nguvu, uliozuia upepo, upepo uliosukuma mawingu, mawingu yaliokuwa yameleta mvua, mvua iliyozima moto, moto uliokichoma chuma, hakuna kitu chenye nguvu kama huyu binadamu ambaye amewezwa na usingizi. Usingizi ndo kitu chenye nguvu zaidi kuliko binadamu. Mpaka wakati mmoja alipomuona binadamu hawezi kulala usiku, kila akijaribu kulala hawezi. Kwa sababu gani? Moyo wake hauna utulivu. Ndipo hapa alipoamini kwamba hakika hakuna chochote chenye nguvu isipokuwa ni utulivu wa moyo, kwa sababu utulivu unapokosekana, basi huyu binadamu mwenye nguvu kuliko wote hawezi akaupata usingizi, kwa sababu usingizi umerushwa na kukosekana kwa utulivu wa moyo. Ndipo hapa akakumbuka, ala bidhikrillah tatma'innul qulub, hakika ni kwa kumtaja Mwenyezi Mungu ndiyo nyoyo huweza kutulia. Pana mazingatio makubwa ndugu zangu katika hayo. Wangapi wetu sisi na jamaa zetu na ndugu zetu na marafiki zetu wengine tunaowajua, usiku halali, usiku tabu. Yeye ikifika usiku kwake tabu, usingizi hauji. Mali anayo, ana familia, labda kazi nzuri, ana watu, lakini usingizi haupati, anakosa raha, utulivu wa moyo haumo. Nasaha Kwetu, kwangu, kwa sisi sote ambao tuko hapa, ndugu zangu, usiishi maisha yako ya hapa duniani ukitaka utulivu wa moyo, usiishi maisha yako kwa kuishi maisha ya mwenzako. Ishi maisha yako, yale yako yawe ni yako. Usitake kuigiliza maisha ya wengine. Ndio tukaambiwa usisafirie nyota ya mwenzako. Ishi maisha yako, yale yako hayo yatakuletea we utulivu. Na wakati unaishi maisha yako usijitenge na wenzako, hasa katika masuala ya kutafuta nasaha na fikra. Unaweza ukakosa utulivu, lakini ukapata nasaha zikakusaidia. Na si aibu wewe kwa wale wandani wako kuwaelezea udhaifu wako, kwa sababu katika hili la kutokuelezea udhaifu wetu mara nyingine humfanya mtu akaishi maisha yasiyokuwa yake kwa sababu ya kutaka kuwa please watu wengine, kuwaridhisha wengine, utulivu wa moyo ukakosekana. Usiweke visasi na chuki katika moyo wako. Kisasi na chuki huondoa utulivu wa moyo na siku zote itakuletea tabu. Na mtegemee sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiwategemee sana watu. Watu ni sababu, lakini Mwenyezi Mungu ndio wa kutegemewa sana katika maisha yetu. Na katika hili tukumbuke kwamba utulivu wa moyo ndio kitu muhimu, neema kubwa alopewa mtu. Ikiwa hauna, jaribu kutazama, je, unaambatana, hali hii inaambatana na maradhi ya kisaikolojia au maradhi ya kimwili? Basi katibiwe ili upate utulivu wa moyo, na kama sivyo, rejea kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, kwani kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutatuletea utulivu katika maisha yetu siku zote. Sasa ndio ukitizama katika sura Ar-Ra'd utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutaja sifa hizi za watu hawa, alladhina amanu watatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub, wale walioamini na zikatua nyoyo zao kwa kumkumbuka na kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika kwa kumkumbuka na kumtaja Mwenyezi Mungu ndio nyoyo hutulia. Utulivu wa kweli lazima ufungamane. Utulivu wa kweli wa moyo siku zote unafungamana na mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa hao insha Allahu Ta'ala. Na hao katika aya 29 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya Suratu Ra'd, alladhina amanu wa amilu salihat tuba lahum wa husnu maab. Alladhina amanu, wale walioamini, wa amilu salihat, na wakatenda yalokuwa mema, tuba lahum, watakuwa na raha, wa husnu maab, na watakuwa na marejeo mazuri. Hapa mufassirina katika aya hii ya 29 wameeleza maneno mengi, hasa katika neno tuba. Lakini kabla ya hapo Mwenyezi Mungu anasema hawa ambao wenye utulivu wa moyo ni alladhina amanu, tena amerudia ni wale walioamini, wa amilu salihat, na wakatenda mambo mema, wakatenda vitendo vyema, wakatenda amali njema. Tunarudia tena kusema iman lazima iambatane na amal. Iman bila amal, hii imani haina faida. Iman, alladhina amanu wa amilu salihat, wakatenda mema, haya lazima yaende sambamba. Hawezi kuwa mtu mu'min vitendo vyake sio vya Kiislamu. Ingawaje watu wanapendwa kuitwa ayuhal mu'minuna, ayuhal mu'minuna wal mu'minat, lakini mu'minuna na mu'minati ni wale wanaotenda amali njema baada ya hii imani yao kuwapelekea wao kutanabahi katika hayo. Tutakuwa muslimina na muslimati. Baada ya kuvuka kiwango tukafikia kiwango cha juu, ndio pale imani na amal itakapoingia sawa sawa. Tuba lahum, hakika raha na uzuri utakuwa kwa hawa. Tuba lahum, hao walioamini na wakatenda mambo mema na ambao nyoyo zao zimetulia. Tuba lahum, watakuwa hawa ni katika wenye kupata raha na starehe hapa duniani, hali kadhalika kesho akhera. Wa husnu maab, akhera marejeo mazuri ni yao. Na ni katika haya tunaambiwa kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hiyo tuba inasemekana ni mti ambao mashina ya lile shina lake lilianza katika nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na katika nyumba za wale wa karibu wake. Sasa ikiwa tunafahamu hayo, basi tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wale waamini wakatenda yaliokuwa mema, na atujalie tuwe ni katika wenye kupata utulivu wa roho, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie katika hayo. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Naam bwana, kuna maswali? Khair. Maswali manne, na jana kulikuwa kuna maswali mawili, wacha tuanzie hapo. Kuna maswali mawili jana yaliulizwa. Moja lilikuwa ni habari ya mambo ya zaka. Zaka ya 2.5%. Hili swala bahati mbaya sana na afwan kwamba hatukuwa tumelijibu jana kwa sababu maswali yaliingiliana tukakosa kuliona. Kwa hiyo insha Allahu Taala tutakuja kulijibu swali hili pindi tutakapokuja kuzungumza habari ya zakatul fitra. Tutaweka wazi masala haya na tutakuja kuyaweka yapate kueleweka sawa sawa. Halafu kulikuwa kuna swali juu ya je, mtu anaweza kuoa mutaa mwezi wa Ramadhani? Naam, majibu ni ndiyo. Mutaa ni ndoa. Kama ndoa hii ni ndoa, basi ikiwa ndoa ni ndoa sahihi ya kisheria, ndoa mtu anaweza kuoa wakati wowote, ila tu labda akiwa ameenda haji, yuko katika ihram, pale ndo ndoa huwa haifungiki wakati mtu amevaa ihram ya haji au ya umra, na vile vile kuhudhuria kuwa mtu ni shahidi, pale hakuna swala hilo mpaka ibada zile za hija ziwe zimekamilika, mtu akavua ihram ndo anaweza kufanya mambo haya. Ama ndoa ya muta mwezi wa Ramadhani, miezi mingine, mradi kuwa ndoa hii ni ndoa sahihi, mtu anaweza kuifanya wakati wowote, na Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri insha Allahu Taala. Haya, kuna maswali naona mengine yanaendelea kuingia. Sasa tukitazama hapa katika maswali yaliyotumwa, maswali matano, Masha Allah. Leo maswali mengi, na shukran kwa hilo. Mwenyezi Mungu azidishe kheri insha Allah. Sasa kuna maswali hapa, swali naona hajanifikia hapa bwana, hajanifikia maswali. Mtazama hii connection namna gani? Naam, wakati tunaendelea kutazama hali hiyo, ni kwamba maswali tunayakaribisha na ni vizuri alhamdulillah, ndugu zangu mnavyofanya kupata kuyatuma maswali haya ili tupate kuchangamsha ile hali ya darsa na utaona kama tunavyosema kwamba kuna maswali ambayo yanahusiana na darsa, haya ndo tunayapa kwanza kipaumbele, na mengine ambayo ya nje ya darsa hakuna mushkil. Lakini yakiingia maswali ambayo yanahusiana na tafsiri ya aya au sura, basi haya tunaweka pembeni kwanza, kwa sababu mtiririko ambao tunaokwenda nao sasa hivi ni wa sura Ar-Ra'd, na kama mnavyoona tafsiri ili ipate kuwa na ule uzito wake, basi inabidi tutazame mambo mengi ambayo yamo katika vitabu, maulama wamesema nini, ili tuipe uzito wake ile habari ambayo tunayoizungumzia. Ni hilo ndo linalotufanya tukawa tunaweka haya maswali ya tafsiri pembeni na si vingine, ni hivyo tu. Na ni kutokana na hali hii ndio maana tunachukua maswali ambayo hayafungamani na tafsiri kwa wakati huu, lakini kama tulivyosema, insha Allahu Taala, baada ya tafsiri ya Suratul Ra'd tutakuwa ni wenye kuyatazama hayo. Wakati tukiwa tunatazama maswali haya yapate kuletwa sawasawa, ndugu zangu wote ambao mnaotazama vipindi hivi popote mlipo, kutakuwa na maoni ambayo mtakaoulizwa juu ya kuendelea na darsa hizi baada ya mwezi wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu akituwafikia insha Allahu Taala. Je, tuendelee kila wiki baada ya mwezi wa Ramadhani, na mada gani ambazo zingependwa zizungumzwe? Basi tungependelea swala hilo lipate kuletwa ili tupate kuyatazama masala hayo insha Allahu Taala. Tunakwenda hivi. Haya, leo inasema assalamu alaikum, swali kutoka South Africa. Shukran ndugu yetu Abu Hussein.
Nina maswali mawili. Kwanza, inaruhusiwa kwa Muislamu kushiriki michezo ya kusisimua ambayo ukaribu wake na madhara makubwa ni makubwa sana, kama vile kuruka bungi, kuruka parachuti na kupigana bondia? Nafikiri umekusudia kupigana ndondi. Bondia ni yule mpiganaji. Sasa hapa kwa ujumla ni kwamba michezo yote hii ambayo yenye hatari, ikiwa hatari yake inaweza ikatazamwa kwamba ukiucheza mchezo huu unaweza ukajikuta umeingia kwenye hatari, lakini hatari yake sio, yani mchezo wenyewe ni mchezo wa hatari kama tunavyosema. Ikiwa mchezo ni wa hatari hauruhusiwi Kiislamu, kwa sababu wala tulqu biaidikum ila tahluka, Mwenyezi Mungu amekataa tusijipeleke sisi katika madhara, tusipeleke miguu, mikono yetu, miili yetu katika madhara. Sasa ikiwa mchezo unachezwa lakini yawezekana pakatokea madhara, ule unaruhusiwa. Katika swala la ngumi, masumbwi, kuna maoni sio tu ya Waislamu bali madaktari na wanamichezo mbalimbali wanasema madhara yake ni makubwa, hasa katika hii hali ya kwamba anayepigana anapigwa kichwani na matokeo yake ndo kama utaona wengine wameathirika baada ya mchezo huu. Mchezo huu una mtizamo katika masala ya Kiislamu kupelekea kuwa ni haramu. Swali la pili, na hiyo mingine ambayo umeitaja hapo, ikiwa inapelekea katika masala ya hatari, ndiyo itakuwa michezo hiyo ni ya haramu, lakini ikiwa michezo hiyo haipelekei katika haramu hakuna mushkil. Swali la pili, inaruhusiwa katika Uislamu kuingia katika utafiti wa anga za mbali kama vile ilivyo sasa katika maandalizi ya kutafuta njia ya kwenda katika sayari ya Mars na nyinginezo? Shukran. Afwan. Naam, Uislamu nafikiri kama mkizingatia katika darsa za mwanzo tulizungumza kwamba wanasayansi wa mwanzo wa Kiislamu walikuwa ni Waislamu. Wanasayansi wakubwa wa kwanza duniani walikuwa ni Waislamu. Wanasayansi wakubwa wakubwa wa elimu ya falak kama tulivyosema, ya nyota na anga za mbali walikuwa ni Waislamu, na mpaka leo kuna vitabu mbalimbali ambavyo vimetungwa, lakini zama zimebadilika. Leo waliokuwa mstari wa mbele wanaonekana ni wale wasiokuwa Waislamu, lakini alhamdulillah mambo yanabadilika. Tunaanza kuona baadhi ya nchi za Kiislamu zinarudi sasa na kutuma vyombo angani, na hii ni ishara nzuri ya kuonyesha kwamba ile sayansi wanaanza kuirejelea, na itafika mahala watarudi wawe mstari wa mbele insha Allah. Swali nasema hapa, nafikiri hii ni kutoka Uganda. Sheikh, assalamu alaikum. Mimi ni mwanafunzi wako Rasul Akram Nairobi, Jalaluddin Twaha Luwaga Magezi kutoka Kampala, Uganda. Mashallah, shukran jazila. Suala, vipi tofauti ya akmaltu lakum na atmamtu kama inavyokuja katika aya alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum? Shukran, Ramadhan mubarak wa makbula. Inshallah na wewe pia bwana. Sasa hili swali sitalipa haki yake ikiwa nitalijibu kiharaka haraka, lakini kwa kutoa ile kiu tu ni kwamba maneno ni mawili ni tofauti. Alyawma akmaltu lakum, leo nimewakamilishieni, wa atmamtu alaikum, na nimewatimizieni. Sasa hapa kukamilishwa na kutimizwa pana tofauti ya maneno kilugha, lakini muktadha na maudhui makubwa ni kitu kimoja. Mwenyezi Mungu anataka kuonyesha kutilia mkazo wa kile kilichofanyika siku hiyo katika Ghadir Khum cha kumnyanyua mkono Mtume sallallahu alayhi wa sallam, mkono wa Ali bin Abi Talib, akasema man kuntu maulahu fahadha aliyun maula, au man kuntu maulahu fa aliyun maula. Huyu aliyenyanyuliwa mkono katika kitendo kile kilichofanyika siku ile, Mwenyezi Mungu anaonyesha umuhimu wake pale. Sasa hakutumia tu neno moja, alyauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum, kakamilisha na katimiza neema kutokana na kile kitendo kilichofanywa. Na inshallah ikipatikana fursa tutaingia zaidi kwa undani kutazama wanalugha wanasemaje. Na tukija katika nafikiri ndo haya, kuna mengine haya. Inasema asalamu alaikum Sheikh, mimi nitapenda ufafanue zaidi tofauti iliyoko. Hili swali limetoka Uingereza. Sheikh, mimi nitapenda ufafanue zaidi tofauti iliyoko baina ya qalb na fuad. Katika Surat Isra Allah anasema inna sam'a wal basara wal fuad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Lakini alipouliza juu ya qalb anasema innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubu allati fi sudur. Ama katika aya nyingine Allah anasema wa ushribu fi qulubihimul ijla, kwa nini wamenyweshwa ndama kwenye nyoyo zao badala ya fi butunihim, kwenye matumbo yao? Na huku kunyweshwa ndama kwa Banu Israel kuna uwiano upi na umma wetu? Haya bwana, umesikia swali hilo? Hili swali ni kubwa, limetoka kwa shekhe, na insha Allahu taala itabidi tuliipe ihtimamu yake, kwa sababu yale yaliyotajwa tu hapa shekhe wangu ni makubwa ambayo yatatupelekea katika mada nzima, na inshallah tutafanya hivyo, tutakuja kuyajibu haya biidhnillah. Na lingine linasema kutoka Uganda kama sikosei, assalamu alaikum, is a prayer accepted if you pray without saying the adhan or ikama for fardhi prayer? Naam, if you pray without saying the adhan and or iqama, your salah, your fardhi salah will be okay. Your fardhi salah will be okay. Swali ni kwamba kama mtu anaswali bila ya kuadhini au kukimu, je, swala yake hiyo ya faradhi ambayo ameiswali bila ya kuadhini na kukimu, swala ile itakuwa sawa sawa? Naam, swala ni sawa sawa. Kwa nini? Kwa sababu adhana ni kitu kilichopendezeshwa, iqama ni kitu kilichopendezeshwa, swala ya fardhi ni wajibu. Sasa kuyaacha haya yaliyopendezeshwa hayavunji ule wajibu, utapungukiwa tu na thawabu, kwa sababu kuna baadhi ya hadithi zilizopokelewa kwamba mtu atakapokuwa ameadhini kisha akakimu kisha akaswali, anaswali na kundi la malaika. Ile swala yake hata kama yuko peke yake, kuna malaika ambao wanajumuika na yeye katika swala hiyo. Kwa hiyo haya ndiyo mambo ambayo yanayoambatana na habari hii ya kuswali ikiwa mtu amekimu au ameadhini. Na katika hilo la kuadhini, hata sasa hivi ndugu zangu, nyumbani kwetu, majumbani mwetu, ambapo katika watu wanaoishi katika nchi ambazo hawaruhusiwi kwenda misikitini, swala za jamaa haziko tena mpaka hali itakapojitokeza baadaye. Pia hii hali ya sasa hivi ni vizuri majumbani mwetu tukaadhini. Si lazima upaaze sauti sana mpaka ukawashughulisha majirani wengine ambao labda si Waislamu, wakaona unawatia kero na shida. Adhini kwa sauti yako ya kawaida na kisha kimu, alafu kisha swali. Ile yote inakubalika na inaongeza faida katika swala yako. Kuna swali lingine tena? Hilo tumesema tutalijibu inshallah, zaka. Inshallah khair. Kwa hiyo insha Allahu taala mpaka hapo tutakuwa tumemaliza darsa yetu ya leo, na kuna swali lingine tena limekuja. Haya bwana, swali hili la mwisho kwa sababu ndo tunafikia mwisho wa darsa. Swali linasema, assalamu alaikum, mimi naomba kujua zaka ya dhahabu, kiasi gani cha dhahabu inatakiwa utoe? Hii ni kutoka Uingereza. Shukran jazila. Hili la zaka kama nilivyosema, na lile lingine la zaka ya dhahabu na mengineyo tutakuja kuyajibu inshallah pamoja tutakapozungumza zakatul fitra. Na ili tu nimtoe wasiwasi dadangu aliuliza swali hili, ni kwamba kama zaka unayo unaivaa, hautakiwi kuitolea chochote. Kama dhahabu unayo unaivaa, hautakiwi kuitolea zaka. Ikiwa huivai pale kuna masala mengine. Kwa hiyo kina mama, kama mna dhahabu zenu, mnatakiwa mzivae japo mara moja kwa mwaka ili msiingie katika kutoa zaka. Wengine wanasema katika hali hii nitaivaa, nitakwenda wapi? Mvalie mumeo. Naam, mapambo mpambie mumeo. Si lazima uende katika shughuli, si lazima kuwe kuna harusi, na maharusi yenyewe sasa hivi ndio hali hiyo. Corona virus imezuia sherehe, sherehe hakuna, lakini zile sherehe za kuvaa na mapambo mvalie mumeo.
Akija siku hiyo akakuona hakuna harusi, ashangae, he, unakwenda wapi bibi? Mwambie leo nimekuvalia wewe. Thawabu wallahi wewe unapata, na yeye hali kadhalika kwa ile furaha. Tumezungumza leo habari ya utulivu wa moyo, na hilo litaleta utulivu wa moyo kwenu nyote insha Allahu taala. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Rabbana afrigh alaina sabra wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumi alkafirin. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba utuletee utulivu katika nyoyo zetu sisi na jamaa zetu. Ee Mwenyezi Mungu, lete utulivu kwa muuminina na muuminat, muslimina na muslimat. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba ya Allah, wenye matatizo waondoshee, wagonjwa waponyeshe, marhumina wetu waingize katika rehema yako pana, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wasallam ala sayidina Muhammad wa ala alihi tayyibin at-tahirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.